Sekta ya uvuvi ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa na mwananchi mmoja mmoja. Sekta hii imekuwa tegemeo pia katika mustakabali wa kitoweo ndani na nje ya Tanzania.
Hii kazi nimeianza na miaka kama 10 hivi. Inanisaidia sana. Kwanza inanisaidia kiuchumi.
Nchini Tanzania kumekuwa na fursa mbalimbali zitokanazo na sekta ya uvuvi kupitia mito, maziwa na bahari, ambapo mazao mbalimbali ya uvuvi kama dagaa na samaki yamekuwa yakitoka huko. Mtazamaji, katika makala hii fupi nimefika katika mwalo wa Swea unaopatikana katika ziwa Victoria jijini Mwanza ili kumulika namna ambavyo wanawake wamekuwa wakinufaika na fursa za uvuvi, kwani kwa miongo mingi sekta hii imekuwa ikitazamwa kama sekta ambayo wahusika wake wakuu ni wanaume pekee.
Asilimia kubwa wamekuwa kuifanya wanaume kazi ya kwenda ziwani na kurudi, lakini ule ni hofu tu kwamba ile kazi ya wanaume, lakini si kweli.
Ni wazi kwamba shughuli za uvuvi zimekuwa zikifanywa na wanaume. Hii inaelezwa ni kutokana na changamoto za majini ambazo kimaumbile ni rahisi wanaume kuzikabili kulinganisha na wanawake. Hata hivyo, hilo haliwazuii wanawake kuguswa moja kwa moja na sekta ya uvuvi.
Yaani nilikuwa nafikiri akina mama wote wajitahidi kushughulikia mambo ya uvuvi, kwa sababu kukaa tu huwezi kupata pesa ya matumizi, maisha yatazidi kukudidimia.
Wanawake hawa wamekuwa wakifika hapa kila siku alfajiri kwa ajili ya kununua dagaa na samaki kutoka kwa wavuvi kwa ajili ya kuwachakata na kuwaongezea thamani kabla ya kumfikia mlaji. Lakini ukweli ni kwamba changamoto za hapa kuna muda zinafifisha juhudi zao.
Kila mfanyibiashara huwa ana mteja wake. Kwa hivyo sasa pengine unaweza ukaja wewe hujawahi kununua kwenye ule mtumbi, sio rahisi kupata. Kwa hivyo natakiwa utumie nguvu ili na wewe upate.
Swala la wanawake wanapofika pale mwaloni wakaanza kukimbilia kwenye maji, wakatumbukia kule, saa nyingine hata mitumbwi inakuja haiwaoni na wagonga. Kwa hiyo yani wanapata adha kubwa. Ni swala ambalo limekuwa likitusumbua muda mrefu, especially mimi kama mimi binafsi. Natamani huyu mwanamke ambaye hata kama ana mtaji mdogo, ana beseni tu, aamke asubuhi na yeye anaenda kama ofisini, kwa sababu ile ni kazi, lazima iwe na staha, si ndio? Kwa hiyo kuwe na utaratibu ambao wakifika pale, hata kama ni kupanga, kwa sababu niliwahi kuona Kilwa kule, wanapofika wana mistari miwili, wanawake wamekaa mstari wao, wanaume wamekaa mstari wao. Kwa hiyo unafika unahudumiwa kwa muda ambao unafika wewe. Kama ulifika umechelewa, basi utakuwa mwisho, lakini hamna ile mikiki ya kusukumana au namna gani. Na kikubwa zaidi ambacho ninachokiona, kuwekwa yale magati yale. Kwa hiyo hata kama wavuvi wanavyokuja wanagoa mitumbu yao, basi hao wanunuzi wasiende kwenye maji, na utaratibu uwepo kwamba ukifika basi anayeanza kufika ndio aanze kuhudumiwa. Mbona mabenki kuna foleni nzuri, hamna anayekimbizwa? Mbona hospitali kuna utaratibu? Kwa nini isiwe kwenye hii sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa taifa letu, kwenye ajira, kwenye lishe na kadhalika.
Jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha sekta ya uvuvi inaleta tija katika jamii, hususan kwa wanawake ambao hapo awali ilionekana kana kwamba wameachwa nyuma.
Kuna mafanikio ambayo nimeyapata. Nilianzia na mtumbwi wa bugabuga huu wa kusoza, nikaja nikapata mashine zangu na mitumbwi miwili ya mashine. Nilikuwa kwenye upangaji, sasa hivi nipo kwangu, nashukuru na mji wangu, watoto wanasoma, wanaenda shule, nalipa ada.
Ukiangalia hii sekta, mnyororo wa thamani umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu: kabla ya kuvua, wakati wa kuvua na baada ya kuvua. Wanawake wako wapi kwenye haya maeneo matatu? Sana sana wako kabla na baada. Kwenye kuvua kwenyewe, kuingia kwenye maji, bado wako wachache mno, yani wachache mno. Lakini kubwa sana ni ile baada ya kuvua, ambako zaidi ya 50% ni wanawake ambao mchango wao mkubwa sana kuleta kiunganishi kati ya mvuvi na mlaji. Kwa hiyo nini ambacho EMEDO tunafanya kusapoti wanawake kutokana na hizi changamoto za ambazo wanawake wanakutana nazo, upatikanaji wa samaki zenyewe, mfano dagaa. Sasa hivi mtu wanafosiwa mpaka wengine waingie kwenye maji kugombania mitaji midogo, upatikanaji wa taarifa kwa mfano, hivyo vyote changamoto ni nyingi. Tumeanza na kitu kimoja kikubwa ambacho ni kuwaleta wanawake pamoja ili waweze kuunganisha nguvu zao, jitihada zao, na waweze kuwa na sauti ya pamoja.
Kwa hiyo mwaka 2019 kwa kushirikiana kwa karibu sana na wizara ambayo ndiyo kiongozi mkubwa katika hii swala zima la sekta ya uvuvi, tuliweza kuzindua mtandao wa kitaifa wa wanawake wa sekta ya uvuvi. Unajua, ili uweze kulifikia soko kwa vizuri zaidi, bidhaa yako lazima iwe na thamani. Kwa hiyo tunachopigania sasa hivi ni kuwa na standard moja ambayo inaeleweka. Mimi nikichukua leo labda dagaa kwa Asha, kesho nikachukua kwa Adija, kesho kutwa nikachukua kwa Jeni, iwe na standard ile ile, kiwango kiwe kile kile. Ile pia itasaidia kuweza kuwa na soko la pamoja, kwa sababu tukisema tu kwamba tuwalete wote kwenye senta moja wachakatie sehemu moja, hiyo tutafika tumechoka sana na inaweza isiwezekane. Lakini kwenye maeneo yao waliko waweze kupewa mafunzo ambayo watawezeshwa kutoa bidhaa ambayo ina standard, ili inapotokea kuna soko mahali, hata huyu mmoja ambaye alikuwa na lile soko ameshindwa kusupply, ana uwezo wa kuchukua kwa wenzie, zikaletwa zile zote pamoja hapo, supply ikaendelea. Lakini kwa sasa hivi hata tunatafuta masoko, tukipata soko, je, tuna uwezo wa kuwa na uendelevu wa kusupply? Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wawezeshwe kwenye kufanya standardization ya zile bidhaa, ubora uongezeke, alafu baada ya hapo vifungashio viwe vizuri, baada ya hapo taarifa za masoko, ili waweze kupata hizo fursa.
Kwa mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, hadi kufikia mwaka 2030 zaidi ya 70% ya mazao ya uvuvi kama samaki yatatokana na uvuvi wa samaki wa kufugwa na 30% itakuwa ni uvuvi uliozoeleka wa kwenda kuwinda samaki kwenye mito, maziwa na bahari. Hivyo walaji wajiandae na mabadiliko hayo na kuchangamkia fursa za ufugaji samaki. Nimefunga safari hadi katika eneo la Luchelele kwenye fukwe za ziwa Victoria jijini Mwanza. Hapa kuna uwekezaji wa vizimba vya ufugaji samaki, ikiwa ni njia ambayo sasa inapigiwa chapuo zaidi kutokana na manufaa yake makubwa.
Tunaamini sana kwenye usawa. Kwa hiyo katika shamba letu hili tuna mabinti wengi sana na karibia 50% ya wafanyakazi wa hapa ni wanawake. Tunaamua kuwapa fursa wanawake kwa sababu kwanza kabisa wanaweza kufanya kitu ambacho wanaume wengine wanafanya na wamekuwa wakifanya hivyo. Wanachomelea vyuma hapa hapa, wanashona nyavu hapa hapa, wanalisha samaki, wanavua samaki tukiwa tunavua, wanafanya shughuli zingine zote ambazo wanaweza kufanya kijana wa kiume kawaida. Kwa hiyo sisi tukaona kwa nini tusiwape fursa pia akina mama na kuwatengenezea mazingira ya kuwatoa uoga kwamba hiki lazima ni mwanaume, hiki lazima ni mwanaume. Kwa hiyo asilimia kubwa tumeajiri akina mama, akina dada wako hapa wanafanya shughuli zao ambazo kwa kweli wanazifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa uaminifu mkubwa, na sisi tunawapenda na tunategemea kuendelea kuajiri akina mama zaidi siku zijazo mbeleni huko.
Wanawake walizoea kuona kazi za ziwani ni ngumu, ni za wanaume, wanaenda umbali mrefu. Lakini kupitia hii fursa ya ufugaji wa kutumia vizimba inatupa fursa ya kwamba hata wanawake wanaweza wakafuga samaki, wakaenda wenyewe kwa kusoza mitumbwi, wakafika wakalisha samaki.
Wakati makala hii ikielekea ukingoni, tumeona kuwa uvuvi ni sekta ambayo ina mchango mkubwa katika jamii na taifa kwa ujumla, lakini pia imekuwa ikiwagusa zaidi wanawake ambao hujipatia kipato kinachowasaidia kujikimu kimaisha wao na familia zao. Kutokana na umuhimu huo, wadau wanashauri hatua za kuchukuliwa ili kuhakikisha sekta ya uvuvi inaleta tija zaidi, hususan kwa wanawake.
Kutambua hii taasisi ya wanawake sasa hivi TAWFA, Tanzania Women Fish Workers Association, iweze kutambulika kwamba sasa wamejiunga, basi kupitia hiyo na umoja wao waweze kupewa elimu za biashara, waweze kupewa kipaumbele cha mafundisho ya namna gani ya kuweza kuzitambua hizo fursa, ili isiwe yale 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 kila siku, bali hii biashara kweli iweze kuwatoa kutoka nafasi moja kwenda nyingine.
Asante kwa kufuatilia makala hii. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi JB Pazo, na hii ni BMG TV.
BMG, pamoja daima.